Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu tuliokuwepo katika Shadhuli News, na sisi tukitabaruki katika kutoa mkono pole katika hii takhtimu adhimu, Mwenyezi Mungu atuwafikishe, ajalie ujira wake utufikie sisi, uwafikie na hao waliokusudiwa, waliotangulia mbele ya haki, pamoja na wale ambao ni wafiwa. Mwenyezi Mungu awape ujira na awape subra na awape mafanikio hapa duniani na akhira. Tumepata taarifa ya misiba, wengine wameweza kushiriki katika harakati hizo za misiba. Mzee wetu, baba yetu mzazi wa Sheikh Uthman Maalim, vile vile baba mdogo wa Sheikh Mziwanda, halikadhalika na ndugu yake Sheikh Ismail Yusuf. Wote hawa ni ndugu zetu ambao wameondokewa na watu wao wa karibu sana bali si ndugu zetu tu, bali ni watu ambao kwa kweli katika grupu hii wana nafasi kubwa, ni mashehe zetu, wakubwa zetu, kaka zetu, wanatuongoza katika harakati mbalimbali za taaluma, za da'wa, wana nafasi zao katika maeneo yao. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu abarikie. Wameondokewa na watu wao wa ndani, watu wa karibu, watu ambao kuondoka kwao kunabakisha athari na tabu sana kuondoka athari hiyo, na hasa kutokana na watu wenyewe walivyo. Kuna watu wanadhania labda mtu akiwa shekhe hahitaji wazazi, mtu akiwa shekhe hahitaji kaka, mtu akiwa shekhe hahitaji ndugu. Hapana, katika watu wanaohitajia sana watu wa aina hizo wa karibu ni hawa mashekhe, kwa sababu ili wapate faragha ya kufanya kazi zao za da'wa vizuri kabisa, basi lazima wapate kuungwa mkono na watu wa nyumbani, wa familia na ulul arhami, ambao kuungwa kwa mkono na wale ndipo panapatikana faragha na kabuli ndani yake hupatikana. Tukijikumbusha tu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoondokewa na mkewe Bibi Khadija, akaondokewa na ammi yake Abi Talib, namna gani alipofikwa na huzni mpaka wanavyuoni wa sira wakaita amul huzni. Ni kuonyesha namna gani watu kama hawa wana nafasi katika maduati, katika mwenendo wao, na inshallah Mwenyezi Mungu atawapa ujira hao waliofiliwa na kuwaweka mahala pema marehemu zetu. Hatuna la kusema zaidi ya kukubali kadari ya Mwenyezi Mungu na kwetu sisi ni kuombea dua, kwa sababu idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yantafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Mtu anapokufa basi mambo yake yote hukatika, kwa maana hana amali tena anaweza kuifanya, haupo tena duniani, taklifu inaondolewa, isipokuwa mambo matatu: sadaka yenye kudumu kama aliiwacha, au elimu aliyokuwa ameipandikiza akaisomesha watu wakaendelea kunufaika nayo, au mtoto mwema ambaye kwa kweli amekalia kuwaombea dua wazazi wake. Kwa hawa waliotangulia mbele ya haki, wazee na makaka, basi bila shaka wameacha sadaqatun jaria kwa kuwekeza kwa ndugu zao na watoto wao kuingia katika mambo ya dini. Kila watachokitoa, kila watachokisomesha, kila watakacho kitolea mwongozo katika ulimwengu wetu huu, basi thawabu zitarejea. Lakini basi hata sisi tusiweze kuingia katika kundi la watu watatu, wala salihin yad'u lah. Bila shaka wao watakuwemo waliofiliwa, na sisi inshallah tutaingia katika kundi hilo. Tunaombea Mwenyezi Mungu awajalie, awapokee mikono miwili, awapokee kwa rehema zake, awapokee kwa huruma zake, awapokee kwa maghfira yake, awajalie makaburi yao ni sehemu za viwanja vya peponi, na awasamehe dhambi zao. Na waliofiliwa ndugu zetu, kaka zetu, Mwenyezi Mungu awape utulivu. Allahumma la tahrimna ajrahum wala taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum wal jami'il muslimin. Ndugu yenu Samir Zulfikar Ramzan, wassalamu alaikum warahmatullahi.